Kwa mwanangu.
Kijana gani huyo mume wangu?
Kitu nitakachokuja kumfanya. Nyangiti, nifungulie geti.
Acha hasira mume wangu. Una uhakika gani kama huyo kijana ndiye aliyohusika?
Kila siku nakwambia jamaa yangu.
Oya, maji ya moto hayo mwanangu, tunamwagiana.
Nataka mwenyewe kila siku nakwambia achana na wanawake za watu.
Haya baba, sawa, taratibu.
Hapo juzi si umepiga na stana. Sasa leo
Baba, yale ya kazini, yale ya kazini baba, ni maumivu.
moto. Achana na wanawake ndugu yangu, wanawake huona cha kinachokuponza.
Oya moto. Oya kama yale pale jiona kama mwana kwa viatu ndio ambaye nishika uchumi.
Ndio ujue sasa. Ujue mke wa mtu ampendi.
Eti unazuga kukandwa. Haya, umefaidika nini sasa?
Mwanne, mbona sikuelewi?
Nakuuliza umefaidika nini? Nishapigwa mimi.
Nini unachomaanisha?
Unanielewa sana? Umejifanya kuniita tuje tuongee, kumbe umeandaa wauni wako waje wanipige. Usinikalie kimya, usijifanye huna majibu ya kunipa.
Mimi siwezi kufanya ujinga wa namna hiyo. Wewe mwenyewe unaelewa, unajua.
Mwanne. Hivi anawezaje kutuma watu wakupige wakati na yeye kapigwa? Hii inaingia akilini kweli? Au huu ni uonevu? Hata kama mtu hupendi, huwezi kumsingizia katika mambo kama haya.
Siri mimi nisiweze kugundua. Sasa nimeshajua. Alafu wewe, sikiliza nikwambie, yani umeharibu kila kitu. Sikutaki mimi na wewe ndio basi, nakuchukia. Sitokuja kukutana tena na mwanaume kama wewe, mshenzi mpumbavu.
Kila siku nakwambia achana na wanawake, achana na wake za watu. Sasa babake na huyu si ndio yule wanamuitaga muuni wa kizamani? Ndio babake. Sasa umeakanyaga, umekwisha Kibwana, umekwisha.
Ya. Hakika mimi naamini kwamba utakuwa mama bora wa familia yangu, na sio mama bora tu. Mwanne, wewe ni mwanamke mzuri sana, mwanamke ambaye una kila sifa za kuwa na mwanaume wa aina yoyote.
Mimi wa kupigwa? Mimi ni wakishua. Nina uwezo wa kumfanya kitu chochote kile. Yes, kanitumia mimi majambazi. Sawa. Sawa. Lakini mimi vyovyote vile itakavyokuwa nitamuonyesha kwamba mimi ni wakishua.
Kwa kuwa unamjua, mimi kuna sehemu naenda mara moja, ila nikirudi nitamtuma mjumbe wangu ampelekee barua ya wito aje hapa, tutakuja kulifanyia kazi. Ninachokushauri, rudi nyumbani, usiende kugombana naye. Ataitwa hapa, atashughulikiwa hapa. Sheria itachukua mkondo wake.
Sawa mwenyekiti, hamna shida.
Nenda nyumbani, punguza jazba mwanangu, punguza jazba. Wewe rudi nyumbani, ili mradi umeshalifikisha hapa kwenye uongozi, hakuna kitakachoharibika.
Sasa una uhakika gani kwamba ni Kibwana? Na una ushahidi gani kwamba Kibwana ndo amefanya vile? Kumbuka kuna maneno ya kuambiwa, basi ongeza na ya kwako. Au unataka kuniambia unatumia akili za kuazima?
Naombeni mnisikilize vizuri. Mnajua kwa nini nasema ni Kibwana? Wewe wakati umenipigia simu ukaniambia kwamba Mwanne amepata matatizo. Mimi nilimpigia simu Mwanne na baada ya kuzungumza naye akawa ameniita kwao.
Kwa hiyo kamfuata mpaka nyumbani kwao.
Lakini nilivyoenda kwao mimi sikuingia ndani. Alitoka akaniambia kwamba ameshagundua nani ambaye amesababisha hilo tatizo. Na akapanda kwenye pikipiki mpaka tukaenda kwenye nyumba moja hivi. Tukashuka, nikamwona ni Kibwana yuko na jamaa mmoja hivi anamkandakanda pale. Mwanne akashuka na kuzungumza na Kibwana. Akamwambia kwamba hataki mahusiano naye na hataki hata kumuona, na ni mtu ambaye anamchukia sana. Wakati wanaongea hayo, wale jamaa mimi wananiangalia, Kibwana na yule mwenzie. Baada hapo Mwanne akaja, tukaondoka. Na hiyo yote najua yule dogo kafanya kwa sababu mimi nimemchukua yule demu yule.
Brother, wewe unaonekana umevunja mahusiano ya watu.
Sio tukawa amevunja mahusiano, ni kweli amevunja mahusiano ya watu. Masumbuko, na hicho kipigo ulichokipata ni sahihi.
Nahitaji sana msaada wako katika hili.
Mi labda hapo nijazie kitu kimoja kwamba si tumekaa tukafikiria tukatambua kwamba wewe ni brother ambaye unafaa kabisa kwenye nafasi ya mshenga. Sababu kuna siku moja tushakutana sehemu moja hivi, ule ucheshi, uongeaji, kiukweli nitokea kuupenda. Kwa aliponiambia kwamba anataka kupeleka posa pale kwa Mwanamboka, na ninavyomjua Mwanamboka, nikafikiria, nikatafakari, nikasema kuna brother hivi anakaa mitaa hapo juu. Nikamwambia ndugu yangu twende, yule ndo anafaa kabisa kuwa mshenga, kwa sababu pale kwa Mwanamboka anapopajua mimi hapaingiliki hivi hivi. Kwa katika kukaa na kufikiria, tukaona wewe ni mtu wa busara, hekima, kila kitu Mungu amekujalia. Kwa tukaona bora tukufuate wewe brother. Nadhani kwamba utatusaidia sana kuna hili jambo. Pia utatushika mkono.
Na ni kweli. Unajua Waswahili wanasema hivi, kijiji bila wazee ni grupu la wahuni. Sawa? Na kaka wa Sweden na kaka wa Tanzania. Niwaambie jambo limefika sehemu husika. Mimi nina uzoefu mkubwa sana wa kutoa posa. Huwezi amini hata ndoa ya Maria Nyerere na Nyerere nilishiriki kwenye kutoa posa. Mama yake na Maria akasema, unajua nataka tuongeze mahari. Na nikwambia ambacho sichokijua. Mahari ilikuwa ni mkungu mmoja wa ndizi. Basi hapo ndipo Maria Nyerere akaanza, mama yake na Maria Nyerere, mimi niongezewe kidogo. Unajua wale watu kabila lao linapenda sana senene kama Wahaya hivi, lakini sio Wahaya. Wapeka bakuli mbili za senene. Basi mama siku ugali alikuwa ni mzuri mno. Kwa kweli unakuwa ugali wa mtama. Kwa hata nyinyi mnaokuja kuleta posa yenu, angalieni bwana Sweden, angalieni ile jambo ambalo mnakuja kuleta posa, wekeni mazingira mazuri. Bahasha ijae. Sio eti unakuja tiposa eti tunaenda hapo unasumbua mimi na kitambi changu, tunapeleka tiposa shilingi 10,000. Sasa 10,000 anataka baba, anataka mama, wakaka, si wajomba, wachawi pia wanataka hiyo hela, chuma wetu anataka hiyo hela. 10,000 anakula nani?
Nikaona hapa hapana. Hapa hapana. Kwa kama wewe unataka msaada wangu, kwa sababu umekuja kwa mimi mtu sahihi, usinidhalilishe. Bahasha iende imenona, bahasha ijae, bahasha itengeneze kitu kama hips hivi. Hiyo ikifika ile bahasha mbona kama bahasha inapiga chuma, mbona kama na misuli misuli fulani imetuna tuna hivi. Jua kabisa kwamba hii bahasha imetokea Sweden.